Mike ya SamMisago TV kwenye mikono salama ya Danzo Kajamaa Simple, your Mr. Update, amekutana na Juma Lokole. Inakuwaje mzee?
Safi.
Mission yaje? You good?
Alhamdulillah. I'm good.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa Juma, ukatuambia kwamba kesho kutoka kuna umbea mkubwa, umbea wa ulojaa, umbea tukasubiria kwa hamu, alafu z ukatuzima. Then Diamond akasema kwamba atakuwa sijui na mkutano na waandishi wa habari, tukasema basi umbea wa Juma utakuwa umetimia, z akatuzima. Umbea gani?
Watu wengi walikuwa wanasubiri tamko. Yes, atoe tamko, lakini mwisho wa siku amekuwa. Ya kwa kitendo kile alichokifanya, nimempenda sana amekuwa, kwa sababu sio kila kitu kuweka public kwanza kushindana na watoto wa kike sio picha nzuri. Kwa hiyo amekuwa, nimependa.
Na umbea ambao ulikuwa unataka kutuambia ndo huu?
Ni umbea ambao kwamba nilikuwa nasubiri tamko kwanza litoke, then ndo nitoe umbea. Sasa tamko bado, kwa acha nibaki na madini kidogo.
Juma, nimepita kwenye page ya Dizzim Online na page yao iliandika taarifa kidogo ambayo nilikuwa natamani kupata maarifa au taarifa zaidi kutoka kwa washikaji ambao wapo karibu na familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo nitafute ujumbe ule, ujumbe huu hapa, na tutafute page ya Dizzim Online hapa. Hii hapa, si ndio? Unaiona hii hapa, eh? Okay, Dizzim hii hapa. Umeiona hii hapa, umeiona hii page bwana. Okay, juzi bwana nikapostiwa posti hii hapa Dizzim Online, si ndio? Sio hii, hii hapa. Umeona bwana, ikaandika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam March 4, 2020 wananiletea Kiingereza wakakina kaka, wanasema imetoa shauri la madai ya nyota wa mziki Tanzania Diamond Platnumz dhidi ya mtangazaji wa kituo cha Clouds Media Diva, anaitwa Diva Loveness Love. Umeona, katika taarifa rasmi ya mahakama hiyo, mtangazaji Diva ambaye ni mdaiwa anatakiwa kuhudhuria mahakamani hapo yeye binafsi, wakili wake au mwakilishi aliyeruhusiwa. Umenielewa eh? Machi 26, 2020 saa 7 mchana. Lakini pia kwenye hii post ilisindikiziwa na moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kama imetokea mahakamani, kwa sababu inasomeka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam. Alafu anasema shauri la madai namba 44, ushanifahamu, mwaka 2020, Nasibu Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz versus Loveness Malinzi aka Diva. Umenielewa eh? Mdaiwa. So inaonyesha kama kulikuwa kuna kesi Diamond amemfungulia Diva, na ni kitu ambacho kilikuwa kwenye hiyo page tu, hakikwenda so much viral. Nikaona why not ni deep digger, nini kimetokea haswa.
Kwanza Diamond si mtu wa kupanic sana. Sio mtu ambaye anapenda hata ukimdiss, sio, yani tushazoea hivyo. Mtu wa kupuuza vitu. Unajua mpaka anafikia hatua kukupeleka kushtaki, basi ujue umemkwaza. Na hii yote ni katika hali ya kusema ukijifanya sana jini kujua. Ukijifanya unajua sana vitu alafu unataka watu waamini kile unachokisema kwamba ni cha ukweli wakati si cha kweli. Basi mwisho wa siku kila mtu ana technique. Unajua adui yako usimtafutie silaha, usimchagulie silaha. Kwa hiyo hii ikaona okay, hii ndio itakuwa silaha yake yeye ya kumbuka kwa kile ambacho amekifanya nini, amekizungumza. Kwa hiyo nisingependa kuongelea sana, tuache sheria ifuate mkondo wake, tuangalie upepo unaendaje. Tarehe ngapi? Tarehe 26 anatakiwa kwenda mahakamani. Siku hiyo ikifika tutajua kitu gani kinaendelea.
Lakini madai ya aina gani ambayo yanaongelewa hapa?
Bado sijafahamu kwa sababu Diva aliongea vitu vingi, labda maybe walikopeshanaga wote, mimi na wewe hatujui, umeelewa? Labda alimkopesha pesa kitambo, umeelewa? Sasa ndo wakati wa kulipa umefika, hivyo mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo tusijisahau sana katika yale tunayoyafanya.
Sijasoma sana sheria Juma, lakini mpaka hizi documents za mahakama au wito wa mahakama unatumia kwenye media, yani media inaruhusiwa kupost, maana yake huyo mtu aliitwa binafsi akakataa. Niko sawa, si ndio? Kwa hiyo mnamaanisha mlimuita akakataa. Ilikuwa hivyo.
Ndio alipelekewa barua ya mahakama, akawa anailukaluka, anasikia alikuwa anasema ni kiki. So mpaka mahakama imeamua kutoa ruksa kwamba itangazwe rasmi kwamba anatafutwa. Ina maana kwamba amekataa wito wa mahakama. Kwa hiyo ndo tunasikilizia tujue kitu gani kinaendelea.
So Juma, pengine utaenda mahakamani
Lazima. Lazima.
Lazima uende kushuhudia.
Na lazima niende.
Nakumbuka nimefanya interview zako mbili tatu, nikikuuliza Diva ulikuwa kama umjui hivi Diva ndo nani, ila hapo naona tuko sawa kidogo.
Hapa namjua vizuri sana.
Hapo unamfahamu?
Yaani sana ninamjua.
Unamfahamu kama nani?
Si huyo huyo ulomtaja, namjua.
Anaitwa nani?
Kwani nitoe kiki? Jamani, huyo huyo ni yeye.
Amefanyaje? So wewe ingekuwa labda wewe ndo Diamond, ungefikia huko?
Yeah. Na hili inakuwa, unajua kwanza moja, mwisho wa siku mtu asiyependa maneno mengi ambaye hakuzungumzii wewe, kutwa unamzungumzia yeye kwa manufaa yako wewe binafsi. Ogopa sana mtu wa hivyo, kwa sababu akichukua uamuzi huwa anachukua uamuzi wa pap au rudi nyuma. Kwa hiyo mimi ningekuwa Diamond, sio kwa yeye Diva, basi hii inakuwa fundisho kwa wote ambao wanamchafua na familia yake. Kwa hiyo adhabu atakayoipata Diva basi itakuwa fundisho kwa wote wale ambao wanamchafua, wanamsema vibaya, kwa sababu mwisho wa siku kuna kumshusha na kumpandisha. Umeelewa? Unavyomsema vibaya unaweza kumshusha, sema ndio ule mwamba kisiki cha mpingo. Lakini angekuwa mtu mwingine sasa hivi toka ameanza kusemwa, angekuwa amesha rest in peace.
Hii inanipa kwamba labda sasa hivi ukimwandika au ukimwongelea Diamond vibaya kwa manufaa yako mwenyewe kama ambavyo watu wengi wanafanya, pengine itaendelea. So kuna uwezekano pia kuna vitu vingine vya kiudakudaku zaidi ambavyo vilikuwa vinaendelea huko na vikawa vinaendelea kuchukuliwa, si ndio?
Hapana, yani sio yule, si mtu wa kumind. Unajua mpaka anakumind kwa maana wewe unaweka ligi na yeye kwamba unataka okay sawa, unataka ligi na mimi, basi twende kiligi ligi. Lakini sio mtu ambaye Diamond mseme vyovyote, lakini usivuke mipaka. Kuna
Mipaka gani ambayo unaiongelea?
unamuongelea vibaya mama yake mzazi, unaongelea vibaya watoto zake, hata kama anakuangalia kweli kiubinadamu, sawa, nizungumzie mimi hadi familia yangu, tena mama yangu mzazi. Kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kukubali kwa njia moja ama nyingine.
Sawa, tutoe onyo kwa washikaji wengine ambao pengine inaweza ikayafikia hii.
Jamani, yeye kama yeye Diamond mzungumzieni sawa, ndo yeye kashakuwa jina, kwa sababu dunia nzima ipo hivyo. Mastaa lazima uzungumziwe, lakini wasivuke mipaka. Mimi ukiangalia kwenye peji yangu na mdomo wangu wote na vurugu zangu zote, sijawahi kumzungumzia mama wa mtu wala mtoto wa mtu. Tena kwangu ni mwiko. Mimi napambana na wewe mpaka tujue damu, tone la mwisho la damu linaendaje.
Hii haikutishi kwamba labda pengine mimi mwenyewe waga nachamba watu hapa?
Sina tena alinitisha wala nibabaishi.
Kwamba wewe unawachamba.
Ni maisha yao binafsi, kwa sababu wanazingua wenyewe. Kwa mimi ninachokisema ni cha kweli, nikiona kabisa hapa sipo. Na ndio maana nikaanzisha system ya kuweka code. Naweka code. Ukijihisi sijakutaja, sijakuzungumzia. Na wazungumzia ukiona picha nimeweka basi na wahimili. Namzungumzia Whozu, namzungumzia Billnass, sababu ni watu ambao nawajua na wahimili, hawawezi nifanya chochote.
We ni mtu uko karibu sana na familia ya Diamond. Nadhani hii inakuwa mara ya kwanza kuona amefika extent ya kwenda kumshtaki mtu. Inakwambia nini?
Amechoka. Amechoka. Yes. Amechoka maneno. Maneno yamekuwa mengi, alafu maneno ya uongo. Bora angekuwa ya ukweli, angepuuza. Sababu ongea unavyoongea. Alafu unajidhatiti, umeelewa? Unajidhatiti kwamba kweli hivi na hivi, kaka kimya. Kila siku kimya, amechoka. Kwa hiyo hii ni fundisho kwake na kwa wengine wote.
Upo kwenye pale kuna WhatsApp ile, WhatsApp magroup, si ndio? Kuna group labda ya familia ambalo kama wanafamilia wa Wasafi mnakaaga mnapiga story.
Mimi sipo kwenye group, unajua eh? Mimi kwanza kitu kwenye simu
Yapo lakini haya magroup.
hawezi kukosa kwa sababu kuna ofisi, kuna familia, kuna nini. Mimi simu yangu ni kuonyesha sina group hata moja. Danzo. Kwanza sipendi, ananimaliziaga chaji. Sipendi kabisa.
Lakini mna chat wewe na Diamond pengine private mna chat.
Nasibu mimi hata kuchat naye sichat naye. Nasibu mpaka tuonane hivi. Uso kwa macho.
Mmeonana tangu amerudi?
Toka amerudi sio yeye, mimi nipo busy na kazi, labda ofisini vile tunakutana kwenye ngazi, anapandisha juu, tunazinguana tu pale dakika 2 3 hivyo. Juma njoo, bwana kuna 1 2 3, kuna umbea gani? Hebu hivyo.
Diamond anapenda sana umbea eh?
Story anapenda, kuna binadamu asipenda umbea. Hakuna binadamu asipenda umbea.
Pili, anampunguzia makali bosi wake. Diamond yaani anapenda story.
Lakini sio umbea. Za Juma, lakini sio umbea.
Sio umbea. Anapunguza makali kwa bosi wake.
Unajua sometimes yule anafanya sana kazi. Kwa hiyo kuna muda mwingine muita mnacheka, mnapiga story na nini. Ana enjoy.
Umbea kuhusu yeye na Tanasha hajasema.
Hapana, hawezi kusema. Ameshavuka huko. Amevuka.
Mnawapiga sana watu wengine kudere. Diamond amekuwa ni mtu wa kupiga watu kudere, labda si yale maneno ya utani kwa watu kina kama kina Momo wanavyofanya na kina Santos.
Yaani
Utani. Utani kawaida. Yes, ni mtu wa utani. Yaani kwanza anapenda utani sana. Yes. Kaweka kipaumbele sana.
Sema Juma, tumepiga sana story mwanangu. Tumalizie na hiki ambacho Tessy ametuleta hapa mwanangu, bonge moja la issue.
Yeah, kitu kikubwa Tessy ni mwanamke mpambanaji, achoki. Kila siku anaona bado sijafikia kule ninapopataka. Yes, namuona Tessy yu wa mbali sana. Ukisema mwanamke ambaye mwenye mafanikio, mimi nikuambia mastaa wa Tanzania ambao wanajielewa 10 kwa 1, hao hapo ukimchukua sijui mwingine nani huyu, ukisema Zari, Zari ana hela Zari, lakini hana brand, hana saluni, hana makeup, hana nini. Ukiangalia wasanii wa Tanzania choka, wanachowaza wao shughuli, wanawaza vitu vingine tu lakini Tessy amejikwamua, ategemei mwanaume, ategemei nini. Tessy amekuja na saluni yake nzuri. Tessy ukimwambia Tessy de la Boss, baadaye namuona mbali. Tessy de la Boss, namuona Tessy yule ambaye baadaye anakuja kuwa katika mall. Tessy nitakuja kumuona Dubai Mall mule ndani, ana vitu vyake anauza. Ndio mwanamke mpambanaji.
Sema nasikia pia ni shemeji yako.
Kwa nani? Hapana, sio.
Ceci Abdul.
Mzee yule pale anaitwa Mzee Abdul. Yule pale kaka anajifuta jasho.
Yuko wapi? Kumbe ni babake. Lakini pia wanasema, watu wanasema hapo kuna mkono wa Chibu hapa.
Hapana.
Watu wanasema bwana wewe.
Sio. So hiyo nakataa mpaka kesho. Mimi najua domo watu watu lakini nishakwambia
Wewe si bwatu bwatu lakini sio kwa Chibu.
sio kwa Chibu.
Bosi wetu anasemaje kwa bosi? Lakini hapa mimi nakwambia Fili, nimeambiwa hapa kuna mkono wa Chibu hapa.
Unaanzia wapi?
Na, hakuna. Kwa kweli hakuna. Yes.
Sema Chibu hata ushauri atakuwa amesema eti.
Amna, afu sio washikaji kivile kama watu wanavyozani. Sidhani hata kama namba yake anayo. Nakwambia Mungu mmoja.
Ule ukaribu wote wote unasema kwenye trend.
Sasa huyu si mtu wa watu.
Sasa mbona hajaonekana kina Rayvanny kaonekana Chibu kwenye huo utu wa watu?
Kwenye nini? Sasa wa Mbeya, kila mtu unajua mimi Mbeya, kwa lazima ni doti vitu, niunganishe matukio ili nipate kuwakera watu, nipate kumkera mtu ambaye yupo ndani mwenye mahusiano na hizi ni utimu tu ndio unatengeneza mambo yote.
Sema pia juzi nikasikia bwana shemeji yako kwa Tessy wa zamani yule Aslay eti kampiga nani mpenzi wake yule ambaye amezaa naye anaitwa Sonia. Nikasema jamani, haya mambo kumbe Aslay anayo haya.
Alafu ndio kwanza nayaona. Nimeona juzi, alafu sikujua miaka yote nakaa na Aslay tunapiga story, sijajuaga kama ana mwanamke Magomeni. Yaani ile ndio imekuwa surprise. Aslay kuvuka kutoka Masaki mpaka Magomeni. Mbona hili geni kwangu?
Naomba nifanye hivi kwa niaba ya Mula. Hizi nyota naomba nikae nazo. Kama ulikuwa ufahamu sasa wewe ni mbea gani?
Jui. Wamefanya siri. Wamefanya siri kwa wamefanikiwa. Kwa hiyo wamefanikiwa.
Hivi kwa unavyomjua Aslay, ni kweli anaweza kawa labda alimchapa tembeza kipigo chenyewe Mike Tyson huyo hapo?
Sidhani. Naweza nikasema sidhani, alafu nadhani kwa sababu binadamu hatujakamilika. Labda alikuwa na hasira wakati huo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana kwa sababu ndo kwanza ndio maana nataka kupost sijapost. Sio kwamba namuogopa Aslay, no, hapana. Kwa sijapost kwa sababu nilikuwa ni mapenzi yale kwangu yamekuwa mageni mno. Na sio kwangu, kwa kila mtu. Wakopota mjui yule dada.
Sema nimesikia amepata mtoto bwana. Hata umepata kufahamu wa kike au wa kiume?
Ndio nimeona juzi, sijui hata rangi gani.
Mola nisaidie hapa, tunapunguza vyeo au tukausha?
Mrudishie kwanza, mrudishie kwanza. Nitaenda kumdiscuss kwenye kamati yangu.
Juma, shukrani sana kwa muda wako. Kuna
Anapokeaga sana ubalozi wa vitu kama hivi kwake pia hapa huja
alafu balozi ya hudumu.
siku mbili siku tatu kakimbia balozi.
Kesho kutwa nitawaita sehemu. Kwa sababu kuna kitu kikubwa sana Juma kinaenda kumtokea. Kwa hiyo msija.
Muongo mno kila siku.
Tulieni sasa. Tatizo lenu mna haraka. Tulieni. Pale ule mkataba wangu wa naniliu pale unaenda kulinyua. Wameona kazi yangu nzuri, kwa hiyo tunaenda. Yes.
Saloni yenyewe alikimbia ile.
Sijakimbia, nimefanya siona watu wananifuata kwa sababu mimi ni mtu wa watu, na mimi mtu akiniona tu wateja mbio mbio. Wateja hawa hapa tika tika. Onge tumeaga Kigoma, tuna mizimu inapumua, tunatembea na elizi mfukoni zina hema.
Sema pia Mwijaku amesema eti kumbe mbwembwe zako zote kujifanya wewe unalipwa kuliko Gardner, una lolote. Wewe umepewa simu mpya tu na Chibu umeisha.
Alafu nimekuja kugundua Hii sio simu mpya, ili toleo la nyuma kidogo la iPhone, hilo alizingatie. Alafu kingine, mimi ni mtangazaji ambaye nalipwa pesa nyingi, yeye mwenyewe anajua.
Watu wenzio wamevutwa kule, wamepewa magari, wamepewa simu mwanangu.
Unajua kinauma sana, unafanya kazi na mtu sehemu moja, alafu wewe unakuja kunyofolewa, yeye anaachwa. Muonekano, yeye ana kitambi mpakato, kitambi kikubwa.
Hiki kitambi nini?
Hiki mlegeko kimekaza, yule mpakato. Alafu age yake na kuwepo pale Wasafi vitu viwili tofauti. Hata kwa SamMisago hawezi kukaa, hata kaa wapi. Yule pale anatakiwa atafutiwe sehemu atangaze matangazo ya vifo, ajali hizi. Ewe ndo hadhi yake. Kwa sababu unaangalia mazungumzo, kila mazungumzo yanaenda na age. Ana mvi mpaka za pua. Kweli atakaa wapi, atakava wapi Mwijaku? Yule saizi anatakiwa Mwijaku avute msala, aende pale Magomeni au Kariakoo Kichangani pale msikitini, au anapiga azana zile. Watu tuswali pale tutubu madhambi yetu. Basi umbea umfai mtu mzima, anaathirika, anaongea maneno ambayo hayapo, ana kichwa na miguu. Mwijaku badilika.
Haya bwana Juma, mimi asante sana kwa time yako mwanangu. Nenda kwenye gari yako ambayo ina hisa yangu.